Ambazo nimekuwa mahala hapa, umetenda mema Bwana, umenibariki, umeniinua Mfalme. Asante maana nimekuona ukiponya, ukiinua watu, ukiwafungulia milango. Ninakupa sifa zote, ninakupa heshima katika jina la Yesu. Baba, mchungaji alinialika wakiwa na mzee wa kanisa na viongozi wengine. Kwa sababu ya hiyo heshima, tembelea maisha yao, tembelea jamii zao, uwatendee mema kuanzia siku ya leo. Ikuwe kumbukumbu katika maishani mwao ya kwamba kulikuwa na mkutano na tulipatana na wewe Yesu. Wabariki, wapatie afya, waishi maisha marefu katika jina la Yesu. Maneno yote nimenena kwa haya madhabahu, naomba Bwana uyafuatilie na uyatimize katika jina la Yesu. Mahala hapa tunaabudia ni padogo. Baba, ninakuomba ombi moja, utupe uwanja mwingine ili tupanue kanisa katika jina la Yesu. Na kwa sababu hii ni kazi ya ufalme, unaweza tumia mtu mmoja ama watu wengi, mahali popote walipo, anza kuandaa ili tupokee uwanja katika jina la Yesu. Hii kikundi ya Praise and Worship wamehudumu pamoja nami kwa haya madhabahu, naomba ubadilishe maisha yao, uwakumbuke, uwapake zaidi katika jina la Yesu. Asante kwa yote umefanya. Na sasa Baba, ninakuomba ombi moja ya kwamba utuzingire na damu ya Yesu. Hakutakuwa na retaliation ya shetani katika jina la Yesu, maana tumemweka chini ya miguu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunakushukuru na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu Baba wetu tunaomba na tunaamini. Allow me now to hand over the microphone to our pastor in the name of Jesus. Asante.
Bwana akubariki sana Reverend, tumefurahi sana. Shangilia Bwana kwa makofi kwa ajili ya vile Mungu amefanya pamoja nasi. Hiyo ni kama kichaa kabisa. Hiyo ni kama kichaa, hatukujua itatokeaje. Lakini iko hivyo, sema iko hivyo. Sema iko hivyo. Sema iko hivyo. Nataka niwaambie hivi. Niliwaambia tulipokuwa tunaanza, kutakuwa na encounters za ajabu. Na tumeziona. Bwana tunakushukuru kwa encounters za ajabu katika jina la Yesu. Jambo la pili ni kwamba madhabahu haya yameinuliwa level nyingine. Madhabahu hii imeinuliwa level nyingine. Madhabahu yako imeinuliwa wewe. Wewe utakuwa juu ya kila dhabihu iliyotolewa kinyume na wewe. Every altar that was above you, kila dhabihu ambayo ilikuwa juu yako sasa imezama. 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 Na madhabahu yako yameinuliwa. Madhabahu yako iko juu. Haleluya. Madhabahu yetu imeinuliwa sana. Haleluya. Yako binafsi, wewe na nyumba yenu, kazi zako, mambo yako yote, madhabahu yako iko juu. Juu sana, juu sana. Haleluya. Na nitangaze tena jambo hili. Ule muondoko umewachiliwa wa roho. Rekemeranda yoa. Rabasaka, hautaenda chini. Utaendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka kwa manyumba yenu, mabiasharani, kwa watoto wenu. Haleluya. Kuna mambo yamefanyika makubwa. Na hii ni dirisha tumefunguliwa na Mungu pamoja na Reverend akihudumika. Yaani tumefunguliwa dirisha, lakini kule mbele ni kupana sana. Unaendelea ukiona upana, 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 hakuna kukona tena. Ni kupanuka, panuka, panuka, panuka. Hallelujah. We are just beginning. Mambo inasonga na utasikia mgurumo. Nĩgũkũigua mũrurumo. Nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ. Nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ.
Tumeombewa na tunashukuru Mungu kwa sababu tulisema ni encounter na imetimia. Haleluya. Tunasonga mbele. Tunashukuru Mungu kwa sababu amehusika katika hili jambo, na hata pia tunashukuru tena Reverend kwa kuja. It was timely. It was God's plan. Sababu tumeona. Ingine ni kwamba we thank God together with Reverend kwamba Roho Mtakatifu alituheshimu. Unajua hii mambo yote ya kuruka na kujienjoy ni kuenjoyishwa. Tunaenjoyishwa. Roho anaburudisha wewe. Kwa hiyo tuna shukrani nyingi sana kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Ameturudisha sana. Hii kazi yote unaona pru, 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 pru. Watu wakianguka wakianguka, hiyo ni kazi ya Roho wa Bwana. Kwa hivyo Roho wa Mungu tunakuheshimu and we are grateful to you very very much. Hata kwa ajili ya kutumia waombe our Reverend, tunakushukuru sana Roho wa Bwana. We know you are a person and you are here present with us. Tunashukuru sana. Kila tukakuomba Roho wa Bwana, simeona bado unatufikisha. Tunataka utusongeze mbele. Wacha watu wakuone kiajabu ajabu hapa. Roho wa Bwana, fanya mambo isiyo ya kawaida. Wacha wakuone sana. Najua kuna watu wamejazwa roho, but you have taken off. Jambo nitatangaza ni hili. Vile tumetake off na Mungu. This is a plane that is not going to land. Hii ni ndege haitatua mpaka tufike kwa Baba. Ndege hiyo ipae, kupaa, kupaa mpaka tufike kwa Baba. Haleluya. Tumeombea, tumeombewa. Praise and worship mtainuliwa. Wazee mtainuliwa. Wamama mtainuliwa zaidi. Vijana, watoto wetu, mtakuwa mashujaa wa ajabu, matajiri wa ajabu. Mtainuliwa sana nyinyi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hey! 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 Kuna kitu Mungu anafanya. Hamtabakia kawaida. Haleluya. Haleluya. Kila mtu aende na huo moto. Kama kwako kuna kizaazaa, moto unachoma. Unaenda na huo moto. Kwa kitanda ni moto. Kwa tumbo ni moto. Kwa mambo yako ni moto. Yaani utakuwa huru kabisa. Vile tunatangaziwa. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia kama kweli unamaanisha. Haleluya. Hey, kweli kweli tumesonga. Na nimekuambia Reverend, unaweza kuwa na marafiki kama wewe. We are requesting you, mtutembele yake.